Neema na nafasi ya kusimama tena mbele yenu.
We bless God for giving us the grace to stand before you.
Na siku ya leo tuliagana kusema kwamba tutakuwa na maombi. Tema yetu kubwa ni maombi ya ukombozi wa familia.
We said we'll have deliverance for the family prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kiongozi amekwisha kusema kwamba
Our leader already said,
imeandikwa,
it is written,
nitafuteni maadamu ninapatikana.
seek me at an opportune time.
Amena.
Amen.
Niiteni maadamu ninasikia.
Call me and I will hear.
Maana kutakuwa muda ambao mtaniita, mtaniona tena.
For there will be a time you'll call me and you won't find me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Muda huu ni wa kuwa serious kabisa mbele za Bwana.
This is a time to be serious before God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Najua neno letu tulikuwa tunafundisha kwa ajili ya kulinda moyo na kuvitu 12 vya kuepukana navyo.
We were teaching about guiding our hearts and things that we should avoid.
Na last week tukaishia kwa vitu 9,
Last week we finished at 8 things,
lakini leo tunakwenda kuruka, tutamalizia next week
but today we'll jump and finish next week.
vile vitu vitatu ambavyo vilibakia, ile mapointi tatu.
Those 3 things that were left.
Leo tuna maombi ya ukombozi wa familia.
Today we have deliverance prayer for the family.
Amena.
Amen.
Amena, kanisa la Bwana.
Amen.
Leo ni maombi ya ukombozi katika familia yako na yangu.
We have deliverance prayer for our family.
Maana katika ulimwengu wa roho
For in the spiritual realm,
kuna vitu ambao viko vinafanyika wewe hauvioni.
there are things that are happening without your knowledge.
Amena.
Amen.
Lakini Mungu anataka tuombe kwa sababu ya kukomboa familia.
The Lord wants us to pray to deliver our family.
Kuna familia nyingi ndani ya kanisa ambao zimefungwa minyororo na mwovu shetani.
There are many families that are locked in chains by the devil.
Kuna familia mingi ambazo zinatufuatilia ambazo zinafungwa na mwovu shetani.
There are many families that are locked by the enemy, and they need deliverance.
Zinahitaji ufungulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kusimama.
We'll stand.
Mkaribie mbele za Bwana. Tusimame, tusimame.
Let us stand before the Lord.
Leo ni siku ya baraka sana.
Today is a day of blessing.
Najua na wengine wapendwa wanatufuatilia mtandaoni,
And those who are following us online,
na Wakristo wengine wanatoka, walitulaga, wanatembea.
many other Christians who left us,
Naamini na maombi hii itakwenda kuwakava wote.
I believe these prayers will also cover them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Andiko letu ni ile tulisoma
Our word is the same.
last week kumwisho juu ya kutangaza maombi, kitabu cha Zekaria,
Last week, the last verse in the book of Zechariah,
Zekaria 10:1-2,
Zechariah 10, 1 to 2.
na tutaunganisha na Petro wa kwanza 1:18-19.
And we'll read 1 Peter chapter 1.
Zekaria 10 tulitangaza andiko litangia kwa matangazo ya last, na leo tulitangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zekaria 10:1-2.
Zechariah 10, chapter 1, verse 2.
Petro wa kwanza 1:18 hadi 19. Hiyo ndio maandiko mbili ambayo tutaenda nayo katika maombi hii ya ufungulivu. Haleluya. Soma baba. Naomba apewe microphone ya mzuri. Apewe microphone ya mzuri. Yeah.
Yes.
Yes.
Tunasoma Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili kwa jina la Yesu.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua.
Yes. Manyu. Yes.
Kila mtu atapewa nyasi kondeni, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao waleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Tunaruka Petro wa pili Tusome Petro wa kwanza sura ya ngapi?
1 18 hadi 19.
Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Paulo kwa waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza
Ndiyo. 18 19.
18 19 kwa jina la Yesu inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Ile ndilo neno la Bwana.
Amen. That is the word of God.
Tutakwenda kutulia.
We may take our seats.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Teme yetu kubwa, maombi ya ukombozi wa familia.
Our big message, prayers of deliverance for the family.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Zekaria anasema,
Zechariah says,
ombeni Mungu mvua,
ask the Lord for rain.
yeye ndiye Bwana mwenye majira.
He is the Lord of seasons.
Awapatie mvua
Let him give you rain and everyone
na kila mtu apate kuotesha kile ambapo kilikuwa kinapandwa.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa sababu
Because
wale wenye vinyago vyao,
the idols,
mizimu yao, ndoto zao za upotofu
the diviners deceive.
zinapotosha watu,
They deceive many people.
zinaharibu watu.
They destroy many people.
Kwa hiyo ni muda sasa wa kuomba Bwana wa majeshi anyeshe mvua kwa kila mmoja.
So it is time to pray for the living God to send rain to everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuanza na andiko letu la Petro.
We'll begin with Peter.
Amena.
Amen.
Biblia inasema,
The Bible says,
nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu
know that you were saved not with perishable things, not with perishable things,
vinavyoharibika, kwa fedha au dhahabu,
such as silver or gold,
mupate kutoka katika mwenendo yenu isiyofaa
that you were redeemed from their empty way of life,
mliopokea kwa baba zenu.
handed to you from your ancestors.
Hapo kuna kitu cha urithi,
Here there is something that is inherited.
kuna laana ya urithi.
There is an inherited curse.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali kwa damu ya thamani
But with the precious blood
ya mwana kondoo aliye hai.
of Christ, the Lamb, the living Lamb.
Haleluya.
Amen.
Mulipata kupata kukombolewa.
You received salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninakwenda kuanza na neno moja, nasema neno ukombozi.
I begin with one thing that says salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ukombozi.
Salvation.
Maana unaweza kujiuliza, kwa nini leo tutaomba maombi ya ukombozi na tayari Yesu amekwisha kutukomboa?
You can ask yourself, why are we praying for deliverance? Yet the Lord has already saved us.
Ndiyo, Yesu amekwisha kutukomboa,
Yes, he's already saved us.
na neno la Mungu ni mpya kila siku.
And the word of God is renewed every day.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu iko mahali hapa kwa kwenda kukusaidia na kukukomboa leo.
The Holy Ghost is here to help you and to save you today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya ukombozi, neno ukombozi ni neno ambalo linakuja wakati kuna mtu
The word save, salvation comes. It is a word that comes when there's someone or people,
au watu wanaohitajika kukombolewa.
for people who need to be saved.
Amena.
Amen.
Na hawa watu wamekuwa wamefungwa
And these people, they are locked
mahali fulani, sasa wanahitaji msaada.
at a specific place and they need help.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Wamefungwa na mtu mwenye nguvu,
They have been captivated by someone who's strong.
wanahitaji kupatikane mwingine Mtu
They need another person
anayekuwa na nguvu zaidi ya kuwafungua mahali wanapofungwa.
who is stronger to deliver them where they're locked.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio neno ukombozi.
That is the word salvation.
Unatoshewa mahali na kupelekwa sehemu ya uhuru.
You're taken from place and brought into a place of freedom.
Mtu mwenye kuwa anafungwa hakuwake na uhuru na hakuwake na amani.
One who is in captive, they lack freedom. They lack peace.
Lakini kunapopatikana mtu wa kuja kumfungua, huyo mtu anakuwa huru.
But when one delivers them and frees them, that person is free.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunakwenda kuona
We see
wanaohitajika ama mtu anayehitajika kukombolewa ama mkombozi ni nani?
the one who is the Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia neno la Mungu na kwenda kutuambia kwamba
The Word of God tells us
anayetukomboa ni Yesu Kristo.
the one who saves us is Jesus Christ.
Tulikombolewa kwa damu ya Yesu,
We were redeemed by the blood of Jesus,
sio kwa vitu vinavyoharibika, kwa pesa ama dhahabu, lakini kwa damu ya mwana wa Mungu aliye hai tulipata kukombolewa.
not by perishable things, with silver or gold, but by the blood of the Lamb, we receive salvation.
Na yule mkombozi anaitwa ni Yesu Kristo.
And the Savior is called Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunahitaji mtu.
So we need a man.
Tunahitaji mtu wa kutukomboa.
We need a person to save us.
Unahitaji mtu wa kukuondoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine ambao utakwenda kufurahia.
You need someone to take you where you're at and take you to a different place that you'll rejoice.
Na yeye ni Yesu Kristo.
And that is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Yesu apewe sifa. Na huyo mtu lazima awe mtu mwenye mamlaka ya kushinda yule anayekufunga.
And this person must have authority. Authority more than the one who holds you captive.
Kwa sababu anayekufunga naye ana mamlaka yake.
For the one who holds you captive also has their own authority.
Kunahitajika mtu mwenye mamlaka zaidi apate kukufungua katika vifungo vya mwovu shetani.
So someone who's stronger must deliver you from the chains of the enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inahitajika kwako wewe ujue eneo ambapo unayofungiwa ni wapi.
It needs for you to know the place that you are held captive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya.
Amen.
Lazima utambue
You must recognize
eneo na nafasi ambayo unayofungiwa.
the place that you are held captive in.
Ndipo utakwenda kuhitaji msaada wa kufungue.
That's when you will need a help for deliverance.
Kwa sababu unapohitaji msaada, utaambia ule mtu mwenye msaada mahali ulipo ni wapi.
For when you need help, you will tell the helper where you are.
Tunakumbuka wakati tunapatwa na shida ya magonjwa, tunaita 911.
We remember whenever we are sick, we call 911.
911, polisi ya Marekani inakuwa inatoa huduma kwa msaada kwa kila mtu.
911, the police of America, they provide help for everyone.
Na unapoita 911, kitu cha kwanza atakuuliza uko wapi.
And when you call this number, the first thing they'll ask you is, where are you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataomba adresi yako, uko wapi, kwa sababu akuje kukusaidia.
They will want to know your address. Where are you? So they can come to help you.
Haleluya. Jambo la kwanza, tunahitaji mtu mwenye mamlaka zaidi ya kushinda yule anayetufunga.
The first thing, we need someone. Someone who has greater authority above than the one who holds us captive.
Na jambo ya pili ni kujua eneo ambayo unafungiwa ni wapi.
And secondly, is to know the place that you are captivated in.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wote hawafungiwe mahali pamoja.
For everyone is not held in captive in the same place.
Maana wote hawana na majaribu mamoja.
For not everyone have the same trials.
Maana wote hawana na ile shida moja.
Not everyone have the same problems.
Kila mtu ana shida yake.
Everyone has their own troubles.
Kila mtu ana probleme yake.
Everyone has their own problems.
Lazima umwambie yule mwenye mamlaka nafasi ambapo unafungiwa ni wapi.
You must tell them, tell the one with authority where you are held captive.
Bwana Yesu atusaidie, kanisa la Bwana.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kuna maeneo mengi ambayo watu wamefungiwa.
There are many places people are held captive in.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amefungiwa tu kwa eneo la uchumi.
Some people are in captivity in various ways.
Uchumi. Eneo la kipesa.
Through money.
Haleluya.
Amen.
Anapogusa pesa, roho iko inatoka tu akamate hizo pesa aziharibishe tu.
Whenever they touch money, they just want to take that money and spread it everywhere.
Ina maana ile iko anafungia kwa ile eneo ya pesa
It means they're locked in that area,
ili asipate chochote.
that they can't receive anything.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna wengine wamefungiwa katika eneo wasipate kitu chochote, wao watu wa kuaibika tu.
There are others who are locked in places where they're only to be shamed.
Sijua kama niko naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Kuna wengine wamefungiwa katika eneo la magonjwa.
There are those who are locked with sickness.
Wale watu wenye vinyago vyao wanakwenda kutambikia hivyo vinyago vyao ili wewe upatwe na shida ya magonjwa na kukukatisha tamaa kwamba hautapona.
Those people with their problems. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio Biblia inasema, aseme vinyago vyao. Haleluya. Yaani mizimu yao. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Inatambikia, wanaevoke, wanataya jina lako, wanapeleka na sadaka, wanakwenda kukuchimbia na shimo ili wewe usipate kuendelea.
Their idols, they take offerings and they create holes so that you cannot prosper.
Na ndio kwa maana leo Mungu anasema tutaomba mvua ya baraka kwa kila yeyote ndani ya kanisa ili Mungu apate kuonekana katika maisha yake.
That is why today God says, we'll pray for the rain of blessings for everyone in the church, that God can manifest in their lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu Kristo tayari amekwisha kuja.
Amen. Because Jesus Christ has already come.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sisi hatuishi tena agano.
We no longer live in the covenant, but we live in the fulfillment of Jesus, the fulfillment of the new covenant.
Tuko tunaisha utimilifu wa Yesu Kristo, utimilifu wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu Kristo alikuja kufungua, alikuja kuokoa kile kinachopotea.
Because Jesus, he came to open, he came to save what was lost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaishi utimilifu wa agano la Yesu Kristo.
We live in the fulfillment of the covenant of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya. Kuna wengine wamefungwa eneo ambapo wanaoteshwa ndoto mbaya, na hizo ndoto mbaya zimekwenda kutimilika juu ya maisha yao.
There are others who have been locked in areas that they have a bad dream, and those dreams come to life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaanza kujiuliza, mbona mimi mambo haiendeki?
You start asking yourself, how come things aren't going well?
Kuna mahali umefungiwa na adui ambapo usiyetambua ni adui amekufunga.
There is a place the enemy has taken hold of that you don't recognize that the enemy has seen down there.
Na kwa siku ya leo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo Nazareti, unapata kutoka kwa jina la Yesu.
Today, by the power of the blood of Jesus, you will leave that place in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Utambue eneo.
Recognize the place.
Sikiliza. Ukombozi wa familia
The deliverance for the family.
ni ukombozi ambao kunahitajika ule mtu mwanafamilia
It requires a member of the family to recognize who they are.
atambue kama yeye ni nani. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine katika familia zao
There are many people in their families.
ni wakombozi wa familia, lakini shetani anawaziba macho ili wasipate kujitambua nafasi yao.
They are saviors. But the enemy has locked their eyes that they don't recognize their position.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka habari ya Gideoni.
Remember the story of Gideon.
Alikuwa katika kupura ngano. Haleluya.
Amen.
Kwenye mti wa mwaloni.
When he was at the tree, amen,
Bwana Yesu asifiwe. Hakujitambua kama yeye ni shujaa.
he didn't recognize he was a soldier.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi kupatikane mtu atakayemwambia, shujaa, nenda kwa ushujaa wako.
There had to be someone who would tell him, soldier, go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilihitajika kupatikane mtu atasimama kwenye mwaloni na kumwambia Gideoni, simama ewe shujaa.
It required someone to stand and tell Gideon, stand as a soldier.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima ujitambue kama wewe ndio mkombozi wa familia yako.
You must know if you are the savior of your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie.
Let me tell you.
Mnaweza kuzaliwa katika familia ya watu wengi.
You can be born in a family of many people.
Mnaweza kuzaa watoto 10 au watoto 5.
You can have 10 or 5 children.
Unaweza kuzaa watoto ambao wote Mungu amekubariki.
You can have many children, the Lord bless you.
Lakini katika wale watoto lazima kutokee mkombozi ambaye atasaidia wenzao.
But among those kids, there must be one savior that will help their friends.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika uzao wako lazima Mungu achague mkombozi ambaye atasaidia wenzao.
And all your children, the Lord will choose a savior to help out the other.
Sijui kama naeleweka.
I don't know if I'm understood.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kumbuka wana wa Israeli.
Remember the Israelites.
Amena.
Amen.
Wakati walipoteswa utumwani.
When they were suffering in slavery.
Haleluya.
Amen.
Ilibidi Mungu atafute mtu katika taifa la Israeli ambaye atakaokomboa wana wa Israeli katika utumwa.
The Lord had to look for one person in that nation who will save the children of Israel from slavery.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inabidi Mungu aachilie nguvu ya neema ya ukombozi ili wengine wapate kuvuka kwa ajili yako wewe.
God must release his power of grace of salvation that those can cross over because of you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Biblia inasema hivi.
The Bible says this.
Ule mtu tumwangalie sasa ambaye anayejitambua ni mtu wa aina gani?
The one who recognized themselves. What kind of person are they?
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 61,
The Bible says in the book of Isaiah 16,
linke yake 61, 61,
Isaiah 61,
linke yake ni Luka 4:18. Biblia inasema hivi 18.
and Luke 4,
Roho wa Bwana u juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kwa kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Haleluya.
Amen.
Amenituma niwatangazie watu mwaka wa neema unaokubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona katika andiko hili, tunakwenda kuona hapa kuna njaa ya neno.
We see in this verse, there is a hunger for the word.
Maana Mungu anasema, aseme amenituma, amenituma
For the Lord says that he sent me. He sent me
niwatangazie watu wanyenyekevu habari njema.
to preach to people the gospel to the poor.
Na hiyo habari njema ni neno la ukombozi.
And that gospel is the word of salvation.
Ni neno la ukombozi.
It's the word of salvation.
Na hiyo neno, amena.
And that word,
Amena kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Naomba ukimya. Naomba ukimya tafadhali. Usinitoe kwenye upako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya. Watu wanahitaji neno la Mungu.
People need the word of God.
Ndio inakuwa na nguvu ya kuokoa mtu na kumtoa katika vifungo.
That has the power to take them from captivity.
Lazima tuwe na njaa na kiu ya neno la Mungu ili tupate kufunguliwa katika vifungo vya mwovu shetani.
We must have the hunger and thirst for the word of God so we can be delivered from the chains of the enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na neno hilo pekee ndilo linaleta uzima.
And this word alone is what brings life.
Ndani ya lilo neno ukiliamini ndio mnakuya uzima.
In this word, if you believe, will come life.
Kama usipoliamini neno ninalokuambia leo, hauwezi kupata muujiza wako.
If you don't believe the word I tell you today, you won't find your miracle.
Muujiza wako unakuja kwa wewe kuamini lile neno, kuamini ili neno ambalo Roho anakwenda kusema na wewe leo.
Your miracle comes if you believe in the word and believing this word that the Holy Spirit speaks to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo utapata uzima.
That's when you'll receive life.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie maeneo hii.
Let's look at this.
Hapa katika Isaya 61 na Luka 4:18.
In Isaiah and Luke 4:18.
Amena.
Amen.
Maeneo ya kwanza tunahitaji tuwe na kiu na hamu na kuamini neno.
The first thing we must need is thirst and believing in the word.
Maeneo ya pili nasema kwamba uwatangazie watu wapate kufunguliwa.
The second part says to preach to people that they may be delivered.
Ufungulivu.
Deliverance.
Ufungulivu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii inatuambia kwamba ni nguvu ambayo inatusaidia ya mamlaka inayotuwezesha kutupatia nguvu ya imani na tumaini kwa Yesu Kristo.
It tells us it is a power that helps us, of authority that enables us. It gives us the ability to faith and hope in Jesus Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana inasema hivi, niwatangazie wafungwa wapate kufunguliwa.
Because it says this, to proclaim to the captives that they may be delivered.
Hauwezi kutangaza kama hauna na mamlaka.
You can't preach if you don't have authority.
Hauwezi kutangaza kama hauna na imani.
You cannot preach if you don't have faith.
Hauwezi kutangaza kama hauna na tumaini.
You cannot proclaim if you don't have hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotangaza kwa kuwa ndani yako muna tumaini, muna imani na mna mamlaka ya kuproclaim juu ya maisha yako na maisha ya watoto yako.
When you preach, in you there is hope, there is faith, and there is authority to proclaim above your life and for the life of your children.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Leo sote tutaomba.
Today we'll all pray.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na mamlaka, na hiyo mamlaka unaipata kwa neno la Mungu.
You must have authority that you get from the word of God.
Maana Roho wa Bwana u juu yako.
For the Spirit of God is upon you.
Amekupaka mafuta mabichi ili uhubiri habari njema kwa familia yako na utangaze mateka yote ipate kufunguliwa.
He has anointed you to preach the gospel to your family and proclaim deliverance to the captives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona maeneo ingine katika maandiko haya.
We see
Isaya 61. Amen. Roho wa Bwana juu yangu.
the Holy Spirit is upon me.
Haleluya. Haleluya. Aseme tena, niwafungue vipofu wapate kuona tena.
It says, and recovering of sight to the blind.
Huyu anayefunguliwa
The one who is delivered
ni wewe,
is you,
ni mimi.
is I.
Tunafunguliwa na nani? Na Yesu Kristo.
We're delivered by Christ.
Haleluya.
Amen.
Na yeye Yesu Kristo ana watu ambao anayechagua, ambao amewapa mamlaka.
In Christ has those he chose and given authority.
Maana nilikwambia hapo awali, lazima ujitambue kama we ni nani.
I told you, you must know who you are.
Ujue kama wewe unachaguliwa na Mungu.
Know that you are taken by God.
Kuna watu tayari wamechaguliwa na Mungu, lakini wasijitambue kama wamechaguliwa.
There are those who are chosen by God, but they don't know that they're chosen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme wewe ni mchaguliwa katika hii generation.
Say, you are my chosen one in this generation.
Haleluya. Katika hii generation, kwa kizazi chako, wewe ni mchaguliwa.
In this generation, in your generation, you are chosen.
Unaweza kukomboa familia yako.
You can save your family.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Kuwafungua vipofu.
To recover sight to the blind.
Haleluya. Biblia inasema kwamba vipofu wapate kuona tena.
The Bible says, the blind shall see again.
Amen. Shetani kazi yake anakuwaka na jue na ufahamu wa mtu.
The devil, his job is he plays with the mind of people.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiyo ndio role ya shetani.
That's the role of the devil.
Anakuwaka na jue, afunge moyo wako, afunge fahamu yako, ili usipate kuona mahali unapokwenda, ili usikuwe na maono mapya katika maisha yako.
He plays. He wants to lock your heart, to lock your mind, so you can't see where you are going. So you can't have a vision in your life.
Kazi ya shetani ni kufunga watu mioyo, ni kufunga watu macho ya rohoni, ni kupofusha yule utu wa ndani usipate kuona.
The work of the devil is to lock our hearts, to lock our spiritual eyes, to close our spiritual eyes that you cannot see.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama utu wako wa ndani katika ulimwengu wako wa roho, lugha mwepesi.
Know that your spirit in the spiritual realm,
Shetani akifunga ulimwengu wako wa roho, mimi nakwambia mtu wa Mungu, hata ufanye nini hauwezi ukaendelea mbele.
when the devil locks something in the spiritual realm, I tell you, despite what you do, you cannot prevail.
Hauwezi ukaendelea mbele, maana tayari fahamu zako shetani amekwisha kuzifunga.
You cannot go on. For already your mind, the enemy has taken hold of it.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jina la Yesu leo zitakwenda kufunguliwa.
Amen. And by the name of Jesus, it will be delivered today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fahamu ya mtu ikifungwa, hauna na maono tena.
When the mind of a person is locked, you no longer have a vision.
Maono inaharibika.
The vision is destroyed.
Maono inachelewa.
The vision is delayed.
Maono inazunguka fasi moja kwa sababu fahamu imefungwa.
The vision is everywhere. For your mind has been locked.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Biblia inasema kwamba, haleluya, Biblia inasema katika Efeso 18, aseme macho ya mioyo yao yatiwe nuru.
The Bible says in Ephesians, The eyes of their hearts, let them have light.
Tuombe Mungu macho ya mioyo yetu yatiwe nuru.
Let's pray that the eyes of our hearts be lightened up.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na macho yako inatiwa nuru katika neno la Mungu na maombi ya ufungulivu.
And your eyes are lit through the word of God and through prayers of deliverance.
Haleluya. Kwa wewe kutambua kama kuna ambaye aliyekuja kwa ajili yako kukukomboa, kuna ambaye alilipa gharama, kuna ambaye alifanyika dhambi kwa ajili yako wewe.
For you to recognize that there is one who came to save you. There is one who paid a price. There is one who became sin for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Who is Jesus of Nazareth.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na eneo la nne, maeneo ya nne, kutangaza neema, kutangaza restoration, kutangaza restoration, kutangaza restoration.
And the fourth point, to proclaim grace, proclaim restoration, proclaim restoration, proclaim restoration.
Nikasema restoration ni ufufuo, ufufuo wa kazi ya Mungu, wa kazi ya huduma, ufufuo juu ya familia yako.
When I say restoration, is revival, revival, revival of the work of God, of the work of the ministry, revival of your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sikiliza kanisa la Bwana.
Listen, Church of God.
Sikiliza kanisa la Bwana. Haleluya. Pointi yetu ya pili inasema kwamba ni nani anayewakilisha mamlaka hiyo sasa?
Our second point says this. Who has this power?
Mwakilishi wa mamlaka hiyo ya kufungua watu
The one with this power to deliver people.
ni nani? Maana Yesu Kristo anasema kwamba
For Jesus says,
yeye ndiyo njia.
He is the way.
Katika kitabu cha Yohana 14:6 aseme mimi ndiye njia ya kweli na uzima.
In the book of John, he says, I am the way, the truth, and the life.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
One who cannot come to the Father unless through me.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Inamaanisha kwamba Yesu Kristo pekee ndiye mkombozi.
It means Jesus alone is our Savior.
Sasa wakilishi ni wanani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakilishi wa ukombozi ni wanani?
Amen.
Biblia inasema kwamba hapa tunakwenda kuona wakilishi wawili.
The Bible says, here we see two representatives.
Amina. Mwakilishi wa kwanza, amina, anayemwakilishi Mungu ni Yesu Kristo.
The first representative, amen, that represents God is Jesus.
Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Amina. Yesu amepewa mamlaka.
Jesus is given authority.
Amepewa ufunguo wa mamlaka na Mungu Baba.
He's given authority. He's given authority by our Father.
Amina.
Amen.
Ndiye anaye shikilia nguvu zote za kifalme wa mbinguni na duniani.
He is the one with all the power. Amen.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Na huyu Yesu pekee ndiye anaye funguo hizi.
And Jesus alone is the one who has the key.
Amina. Na funguo hizi zinafungua katika ulimwengu wa kiroho.
And this key is open in the spiritual realm.
Zinafungua katika ulimwengu wako wa kiroho.
It's open in the spiritual realm.
Zina uwezo wa kufungua kila aina ya vifungo vya kiroho vinavyosababisha mateso ndani ya familia.
It has the power to deliver
Amina.
all things that cause suffering in the family.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona andiko hili ni Mathayo 28:18.
And we see this verse is Matthew.
Yesu Kristo amejitangaza kwamba kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Jesus reveals himself saying, I've been given authority.
Haleluya.
Amen.
Ni Yesu Kristo anayewakilisha Mungu mzima.
It's Jesus who represents God himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ndiye anawakilisha Mungu mzima.
Jesus represents the Lord himself.
Kwa hiyo usiende kwa vinyago tena.
So do not go alone.
Usiende kwa vilumbu tena.
Do not go alone.
Usiende kwa wafumu tena.
Do not go to the idols.
Usiende kwa watu ambao wanao tafsiri ndoto isiyopasavyo.
Do not go to the diviners, but go to Jesus of Nazareth.
Uende kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiende kwa watu wenye mafuta na vitambaa, maana Yesu pekee amepewa ufunguo na mamlaka ya kukufungua.
Don't go to people with oil and head wraps, because only Jesus has the power and authority to deliver you.
Yeye ndiye anawakilisha Mungu mzima.
He represents God himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Nasema ufunguliwe kwa jina la Yesu.
I say be delivered in Jesus' name.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwakilishi wa kwanza ni Yesu Kristo.
The first representative is Jesus.
Mwakilishi wa pili ni watumishi wa Yesu Kristo.
The second representative is the servant of God.
Haleluya. Ni watumishi wa Yesu Kristo.
Is the servant of Jesus.
Ni wewe na mimi.
It is you and I, priests.
Ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanamwakilisha Roho Mtakatifu.
These people represent the Holy Ghost.
Nilikwambia hapo mbele ya awali Wakati unafungwa, hauwezi kutoka peke yako.
I told you When you are locked, you cannot come out by yourself.
Lazima kupatikane mtu mwenye mamlaka zaidi, ana uwezo wa kufungua, kukufungua.
There must be a person who is stronger, who has the power to free you.
Maana anayekufunga na yeye ana mamlaka yake.
For the one who holds you in captivity has their own authority.
Lazima kupatikane mtu anayekuwa na mamlaka ya kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine.
There must be a person with authority to bring you from where you are and take you to a different place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona watumishi wa Mungu ambao ni wale wapakaliwa mafuta wa Bwana, ambao ni wachungaji wanaopakaliwa mafuta na Bwana, wanaitwa kwa jina la Bwana.
We look at servants of God who are anointed by God, who are the pastors anointed by God, called by the name of the Lord.
Sio wachungaji wanaojiita, ni wachungaji wanaoitwa kwa jina la Bwana.
Not just preachers who call themselves, but those who are called by God, have the power and authority given by God to deliver you.
Ndio wana uwezo na mamlaka wanapewa na Jehova kwa kukufungua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya wale wachungaji, na mimi nasimama hapa ambassador wa Yesu Kristo, ili kukutoa katika vifungo vya shetani na kukupeleka mahali pengine kwenye baraka za familia yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen. And among those preachers, I stand, ambassador of Christ, to take you from captivity and into a different place, a place of blessing, in Jesus' name.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi.
Bible says
Inasema kwamba katika Mathayo 16:19, na andiko hili baba mtumishi wa Mungu Mbukani akitaka kuomba anatumia hii andiko kila wakati.
in Matthew 16, the servant of God always says this verse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa mamlaka.
We've been given authority.
Tunapewa mamlaka na Yesu Kristo ya kwenda kufungua wale wote wanaofungwa.
We've been given authority by Christ to deliver those who are locked.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kuacha huru.
And to free them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuomba wewe kuamini, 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 kuamini Mungu na kuamini mtumishi wa Mungu anayewekwa mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia.
It requires of you to believe, to believe, to believe, to believe. Believe in God and believe in the servant of God that is put in this place to help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi nakwambia usipoamini neno ili ninalokuambia, ama usipoamini, Yesu alisema msiponiamini mimi hamwezi kumwamini Mungu.
I tell you, when you don't believe the word of God that I tell you, or when you don't believe, Jesus says when you don't believe in me, you cannot believe in the Father.
Na usiponiamini mimi Mama Riziki hapa, hauwezi kufunguliwa katika vifungo vyako.
And when you don't believe in me, you won't be delivered from your captivity.
Maana Mungu amenipa ile neema ya kukufungua wewe, ya kukuvusha wewe katika vifungo, ya kukutoa na kupeleka mahali pengine katika jina la Yesu wa Nazareti.
For the Lord has given me the authority and the grace to take you from captivity. Amen.
Lazima kupatikane mtu atakaye kutoa.
There must be a person who will take you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo, wakati Yohana aliingia katika kisanga Patmos, Yesu Kristo alipomwona Yohana akamwambia kwa malaika wa kanisa.
The Bible says in the book of Revelation, when Jesus saw John, he told him to the angels of the church.
Kila kanisa inakuwa na maono yake.
Every church has its vision.
Kila kanisa Mungu ana revelate. Na usiposikiliza maono ambayo ninakwambia ama sauti ninakwambia, ndugu mpendwa, utaponda muda kanisani na huwezi kupokea baraka za hapa.
Every church has a revelation. When you don't listen to the revelation or the voice, beloved, you will waste time at church and not receive blessings.
Inakuomba kwamba uamini kwanza, na uamini mtumishi wa Mungu anaweza kukusaidia, anaweza kukuvusha, anaweza kukuondoa, anaweza kukuinua.
You must believe and believe the servant of God can help you.
Neno moja na tamko moja ambayo tu linaweza kukubadilisha maisha yako yote kama unaliamini. Sijui kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Haleluya. Maana huyu Mungu ambaye ninayeomba, huyu Mungu ninayekunja magoti na kulia for secret place, namwambia Mungu, angalia kanisa.
For the God we pray to, the God we go on our knees and cry in our secret place. I said, God, look at the church.
Mungu, nalia machozi kwa ajili yako.
I weep to God.
Lazima Mungu akufungue katika siku ya leo.
God must deliver you today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno ambalo linawezaka mtu anashindwa kupata baraka
The word, the thing that causes you not to be blessed is despising.
ni dharau. Dharau ya kudharau watumishi, ya kudharau mtumishi wa Mungu.
Despising the servants of God, the people of God.
Ataongea nini naye?
And saying, what will they say?
Atasema nini naye?
What will they say?
Kwa malaika wa kanisa andika.
To the angels of the church, write.
Malaika wa kanisa ni nani?
Who are the angels of the church?
Mtumishi wa Mungu, malaika wa kanisa ni nani?
Who are the angels of the church?
Malaika wa kanisa ni nani? Kwa malaika wa kanisa andika.
To the angels of the church.
Ni nani malaika wa kanisa?
Who is the angel of the church?
Kwa malaika wa kanisa andika. Mnajua malaika wa kanisa? Haleluya. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Kwa hiyo neno moja tu lazima kutokee mtu atakayekusaidia.
One word.
There must be one person to help you.
Na ule neno, ule mtu anatamka ni neno.
And that person speaks the word.
Na ile neno ukapokea ile neno, lazima maisha yako yanakwenda kubadilika.
When you receive that word, your life will be transformed.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya damu ya Yesu Kristo
The work of the blood of Jesus brings deliverance.
inaleta ufungulivu. Kwa kutumia damu ya Yesu Kristo tumepata kukombolewa.
By using the blood of Jesus, we are saved.
Tumepata kukombolewa.
We receive salvation.
Tunapata kutoka katika vifungo.
We are taken from captivity by the blood of Jesus.
Katika damu ya Yesu. Hallelujah. Maana katika ukoo wako kuna vitu ambao unarithi.
For in your tribe, there are things you've inherited, sickness you've inherited from your ancestors that you weren't supposed to inherit.
Kuna magonjwa ambayo unarithi ya ukoo wako ambapo hukustahili kuirithi. Hallelujah.
Amen.
Vile vinyago vinanena mabaya.
Those things speak bad.
I am telling you.
I tell you, they speak bad.
Vinasema mabaya. Lakini uko Mungu mwa Nazareti.
But there was a Jesus of Nazareth.
Kupitia damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kukutoa mahali ulipo.
By the blood of Jesus, it takes you from that place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya. Lazima utambue ni wapi unafungiwa.
You must know where you're held captive.
Amena. Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Biblia inasema Waebrania 12:24, damu ya Yesu peke ndio inanena mema.
The Bible says, Hebrews 12:24, the blood of Jesus alone does good.
Amen. Yesu alipaa mbinguni na akaacha watumishi wake, aseme nimewapa mamlaka, na mamlaka imepewa watumishi wa Mungu
Jesus went to heaven and he left his servants, saying, I've given you authority. And this authority is given to the servants of God to deliver you.
ya kuwafungua nyinyi. Inakupasa Mkristo
As a Christian, you must have faith.
kuwa na imani, kuwa na matumaini kwa Yesu.
You must have hope in Jesus.
Amini na unyenyekevu ndani ya kanisa,
Believe and have humility in the church,
na utaona Mungu atakwenda kukutendea.
and you will see what the Lord will do.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hatutakamata vitambaa.
We won't take head wraps.
Sina muda wa kuchukua vitambaa.
I don't have time to take head wraps.
Nina muda wa kutamka jambo moja tu.
But I have time to speak one word.
Na Yesu anatiki okay.
And the Lord will say, okay, if you believe, your life will be transformed.
Na kama ukiamini maisha yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama Mungu akirevele, maana maandiko matakatifu inaendaka na huduma inaendaka na revelation.
But if the Lord reveals, for the Holy Scripture, go with revelation. Ministry, go with revelation.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati moja, kuna mama moja hapo Canada alikuwa na shida katika familia yake.
I remember there was a time a woman in Canada had troubles in her family.
Na wakati alikuwa na shida,
And as this trouble continued,
nyumba ilikuwa inamsumbua.
amen.
Yaani ndani ya nyumba mlikuwa mnapitikana vitu vya mambo ya giza.
In her family there were happening dark things.
Anaweza kuwa naikala hapa, anasikia watu wanaongea, wajue wanaongelea wapi.
She would be here and hear people speaking.
Anaweza kuwa naikala hapa, anaona frigo iko na movie peke yako peke yake, na huko naiangalia frigo ina movie inaenda.
She would be in one place and see the fridge moving on its own, visibly.
Iko naangalia hivi na iko naona.
And she was seeing all of this.
Anaona kama ni stove iko na movie inaenda.
If it is the stove, she will see the stove move.
Ule mama akaanza kulia.
That woman began to cry.
Akataka nafasi atoke kwa ile nyumba.
She wanted to leave that house.
Na alikuwa tayari amekwisha kusaini contract.
And she had already signed the contract.
Lakini havikuwezekana yeye kutoka katika ile nyumba.
But it wasn't possible for her to move.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza ambayo tulirudia kanisani wakati wa corona.
The first time we came back to church, it was in COVID.
Haleluya.
Amen.
Wakati ya tulirudiaka wa kwanza, ile juma tu ya kwanza, tukaingia kanisani hapa.
The first week of returning, we came to church.
Nikahubiri, hakikisha jina lako limeandikwa katika ufalme wa mbingu.
I preached. Make sure your name is written in the kingdom of heaven.
Sijui kama unakumbuka.
I'm not sure if you recall.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukatoka mahali hapo, tukaenda kuangalia wagonjwa.
We went to see the sick.
Tukafika njiani, ule mama akapigia ndugu yake ambao tulikuwa naye kwenye gari.
And on our way, the woman called her friend who was in the car.
Akampigia simu aseme iko nalia.
She called her weeping, saying that thing has started again.
Aseme ile mambo tena inaanza. Nikamwambia acha tuombe. Ndugu yake akaleta phone kwangu.
And I told her, let's pray.
Nikaanza kuomba.
I started praying.
Nikaanza kuomba.
I began praying and praying.
Nikaanza kuomba. Nikapata mafunuzi.
And I received the revelation.
Nikamwambia kwamba Mungu akaniambia achukue maji na uombee maji ile na aimwange kwenye nyumba, na atakaenda kuona kile kitatokea katika nyumba.
I told her, God said, take water, pray for the water, and pour it in the house and see what will happen in the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sio kama ni hadithi njoo, ni mambo yalifanyika Canada.
This is not just a story, but it's something that occurred.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Nikaomba, nikamwambia chukua maji mahali ulipo, Nilikuwa kwenye gari langu.
I told her, take water Where you are. I was in my car, along with Mama Nyota over there.
Tulikuwa pamoja na mama Nyota, huyo anaweza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaomba Mungu.
We prayed to God.
Tukaomba Mungu.
Amen.
Tulipomaliza kuomba Mungu, tukabariki yale maji.
After praying, we blessed the water.
Nikamwambia achukue ile maji ushota kwenye robini, mwangia kwenye nyumba yako.
And I told her, take the water and pour it in your house.
Alipomwangia ile maji, kulipita kama dakika ngapi hivi, ile nyumba ikaripuka na moto.
When she poured the water in the house, a couple seconds passed. The house burned up,
Bwana Yesu asifiwe. Na moto ikujulikana mahali ilitoka ni wapi.
and we didn't know where the fire came from.
Nyumba ikaripuka na moto, na watu wote wakapona wakiwa salama, na vitu vyote vikatoka, lakini vinyago vyote vikaangamia katika ile nyumba.
The house burnt up, and everyone came out alive. Everything else left.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen to me.
Listen.
Wale watu wakakuja, kumbe alikuwa ni trick ya mwenye nyumba.
But that was the trick of the owner.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiendende katika kila nyumba. Omba Mungu akuonyeshe ni nyumba gani unaendamo.
Don't just go to every house. May the Lord reveal you the house you're going to.
Bwana Yesu atusaidie. Mwenye nyumba akajitokeza, ile moto ikaunguza na vitu vyake vyote.
The owner came, the fire had burnt up everything.
Alikuja kujitaya peke yake.
And she came to bring her name,
Ni mimi ndio nilikuwa ninafanya vile, kwa sababu ninasikia bwivu na watoto, kuna watoto wengi.
saying that I'm the one who did this, because I was jealous over your children.
Na alikuwa ni mtu wa kule na ni mtu mweupe.
And there was someone of this country.
Bwana Yesu aturumie. Ilifanyika Canada. Ule baba akanipigia simu, mke ule mama akaomba shukurani.
This occurred in Canada. And they prayed, saying thanks.
Nikasema Bwana watendee mema.
I said, may God bless you.
Na tangu siku ile wakapata nyumba ya mzuri ya mpya.
Until that day, they found a good house.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo wako salama.
And now they're living in peace.
Walikuwa na mipango hata wakuje hapa wamie hapa.
They had plans to move here, but their plans stopped.
Mipango yote ikafaulu, ikaisha. Na wako salama Canada.
And now they're good, living well in Canada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nakwambia mpaka upate mtu mwenye mamlaka na uamini lile neno, ndio litakwenda kukusaidia.
I tell you, you must find someone with authority and believe that word. It will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana, simama mahali ulipo.
Church of God, stand on your feet.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand, let's pray.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand, let's pray.
Hatupotezi muda hapa, simama mahali tuombe.
We're not wasting time here.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakaria inasema kwamba ombeni Mungu.
Zechariah says, pray to God.
Ombeni Mungu anyeshe mvua.
Pray to the Lord
Anyeshe mvua.
to send rain, to send rain, to send rain.
Anyeshe mvua. Nitaita praise and worship huko mbele.
We'll ask the praise and worship team forth for God to send rain, to send the rain of blessing, to send rain of blessing.
Anyeshe mvua ya baraka. Anyeshe mvua ya baraka. Anyeshe mvua ya baraka. Mahali ambapo wewe hauwezi, Mungu anaweza kukuwezesha.
Where you cannot do it, God can enable you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo ulikuwa huwezi, Mungu amefungua milango ya kukuwezesha.
The place that you're not able to stand, the Lord has opened doors to enable you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Maana tumeokolewa kwa damu ya Yesu.
For we are saved by the blood of Jesus.
Sio kwa damu ya kuku.
Not the blood of a goat.
Sio kwa damu ya ngamia.
Not the blood of anything else.
Sio kwa damu ya mbuzi.
Not the blood of a goat.
Ni damu ya mwana wa Mungu aliye hai.
But by the blood of the living God.
Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
The blood of Jesus Christ.
Ni damu ya Yesu pekee ndio inayotangaza mema kwa maisha yako.
The blood of Christ alone is what does well for you.
Ndio inatangaza mema na deliverance yako.
Is what brings deliverance to your life.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi walinena nini.
Despite what they said, despite what they told you,
Haijalishi walikuambia nini. Haijalishi walikusemea maneno mabaya.
despite what they said about you, all those bad words, we gather them all together and we put them in the hole that buried Jesus.
Ile yote maneno mabaya ninakwenda kuikusanya yote na kuitia katika shimo ambayo ilimzika Yesu Kristo. Katika jina la Yesu pokea uzima.
In Jesus' name, receive life.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Walisema kwamba hautaendelea.
They say you won't prevail.
Walisema utaishia pale.
They say you will end here.
Unazunguluka fasi moja.
And here you're traveling everywhere.
Unanunua gari inaharibika.
You buy a car and it's destroyed.
Unafanya hiki akiendeke.
You do this, it doesn't go well.
Kuna mtu katika ulimwengu wa roho ambaye anashikilia hizo baraka, lakini kwa nguvu ya damu ya Yesu, siku ya leo upate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
There is someone in the spiritual realm that is holding on to your blessing. But by the blood of the Jesus, today be delivered in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
In Jesus' name.
Walisema hautaolewa.
They said you won't get married.
Haleluya. Walisema hautaolewa.
They said you won't get married.
Wakasema atazeekea nyumbani yule.
They said they will get old at home.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
By the power of Jesus Christ,
Kwa mamlaka na mafuta mabichi nimepakwa.
by the anointing,
Nasimama ambassador wa Yesu Kristo.
I stand as an ambassador of Christ.
Upate kufunguliwa na wale mume wako amekuja.
Receive deliverance in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In Jesus' name.
Mke wako amekuja kwa jina la Yesu.
Your wife is coming in Jesus' name.
Mume wako amekuja kwa jina la Yesu.
Your husband is coming in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nakumbuka.
I remember.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wakati moja, Bwana Yesu asifiwe.
There was a time. Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu hapa,
A servant of God here.
Majowari na Muna Mapa Justin. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi wa Mungu walihangaika sana katika kambi ile.
These servants of God, they were troubling so much in the country.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu akanifunulia kisima, nikaona kisima ambacho kilikuwa ni kisima cha maji machafu.
But when God revealed to me a sea, I saw a fountain. It was a well of unclean water.
Mtoto mdogo akaingia kwa ile maji akadumbukia.
A small child fell into that water.
Mimi nilikuwa ninavaa nguo nyeupe sana.
I was dressed in white.
Nikakimbia haraka, nikaingia katika ile kisima.
I ran quickly into that well.
Nilipoingia katika kile kisima, nilikuwa naenda kumtoa yule mtoto niliyeona, lakini ndani ya kile kisima nikakuta kuna mtoto mwingine.
When I went into that water, I took that child that I saw. But in that well, I met another child.
Wote nikawatoa kwa kile kisima, nikakatoka kile kisima, nikasimama na watoto wote, nikawaokoa kile kisima.
And I brought them from that sea. When I brought them from that water, I stood with all the kids and I saved them.
Mungu akaniambia, ndivyo huduma yako itaenda, itakuwa ya kukomboa watu kutoka katika shimo, katika jina la Yesu Kristo.
And the Lord told me that your ministry will not go, but it will be to save people from holes in Jesus' name.
Na wakati nilipoanzisha, baba yule alipata kupona.
And when I began, they received healing.
Alikuwa amefungiwa. Kumbuka kesi ya baba huyo ilikuwa inafungwa na watu wa giza.
Remember, the case of this man was locked by people in darkness.
Wakati mimi naenda kwa ofisi naenda kutatua kesi hiyo, waliniambia katika kesi ile kuna familia kama ngapi waliokufa wanajaa katika kesi hiyo.
When I went to the office, they told me there is a family of people on this case.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikasema, Mungu uliyeniita na ukanionyesha nimeokoa watu, kwa jina la Yesu ametoka.
But I said that God who called me, and they showed me saving people. In Jesus' name, they are free.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walipofika kwenye hoteli, nikaingia pale, anijui na mimi siwajui.
When they came, amen.
Naongea nao kwenye simu tu. Nilipomhadithia mchungaji wake, mchungaji wake akaniambia jambo kama hili. Akasema nina mtumishi wangu ambao kesi yake imefungwa na nguvu za giza, unaweza kuwasaidia.
I told them there's a servant. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Alipofika pale kwenye hoteli, nikaangalia kushoto, nikaangalia kulia, sikuona mtoto anayetembea pale.
I looked to my right and my left. I didn't see anyone there.
Nikamwambia baba, haleluya, ni mshuhuda, ninaongea kitu ambapo usikilize neno la Mungu.
And I told my husband,
Nikamwambia baba,
I told them,
ndio watoto wote hawa?
are these all the children?
Akaniambia ndio mama.
And they said yes.
Nikamuuliza swali, iko shuhuda, unataka kuzaa?
I said, do you want to have children?
Akasema ndio mama, mke wangu bado mdogo.
She said, my child is still young. My wife is still young.
Nikamwambia upokee kwa jina la Yesu.
I said, receive in Jesus' name.
Haleluya. Nikamwambia upokee kwa jina la Yesu.
I said, receive in Jesus' name.
Majira kama hii na mwaka kama huu utapokea mtoto.
These kinds of season, you'll have a child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, ni uongo hii ama ni kweli?
The servant of God, is this true?
Mtumishi wa Mungu niko naongea naye, ni uongo ama ni kweli?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio ule mtoto akazaliwa miracles.
That's when the child was born, miracle.
Miaka 15 anaishi kwenye kambi.
After many years.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia mahali pote ambapo walinena vinyago vya ukoo wako, vya familia yako, vakasema kwamba wewe hautaendelea, aidha utakufa na miaka kidogo, mimi natangaza kwa jina la Yesu, pokea miaka mitimilifu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Wherever they spoke the things of your family, the idols of your family, said that you won't go on or you will die young. I proclaim in Jesus' name. Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. In Jesus' name.
Maandiko yanasema kwamba, haleluya, katika Galatia 3:13-14, Kristo amefanyika laana.
Bible says, amen. In Galatians 3:13, 14, Christ was made a curse.
Haleluya.
Amen.
Kristo amefanyika laana ili upate kurithi baraka za Ibrahimu.
Christ was made a curse that you can inherit the blessing.
Haleluya. Ili upate kurithi baraka za Ibrahimu.
Amen. That you can inherit the blessing of Abraham.
Mimi nasema pokea hizo baraka kwa jina la Yesu.
I said, receive it in Jesus' name.
Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Be delivered in Jesus' name.
Funguliwa kwa jina la Yesu.
Be delivered in Jesus' name.
Toka kwenye ile magonjwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu pokea uzima.
Amen. In Jesus' name.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana imeandikwa, wewe hauna wala laana tena.
For it is written, you are not cursed, but you are blessed.
Wewe ni mbarikiwa. Anza kutabiri juu ya maisha yako.
Start speaking about your life.
Anza kutabiri juu ya maisha yako.
Speak blessing for your life.
Anza kuomba juu ya maisha yako.
Begin to prophesy for your life.
Tabiri kusema kwamba mimi niko wa baraka.
Begin to prophesy that you are blessed.
Anza kuomba sasa kusema kwamba mimi nimebarikiwa.
Begin to pray that I am blessed.
Tamka maneno ya baraka juu ya maisha yako.
Speak words of blessings for your life.
Mimi nakwambia umebarikiwa.
I tell you, you are blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana imeandikwa.
For it is written.
Imeandikwa.
It is written.
Haleluya. Yesu Kristo amefanyika laana kwa ajili wewe upate baraka za Ibrahimu.
Jesus was made a curse that you may receive blessings.
Baraka za Ibrahimu ni baraka ambazo zinarisi na watoto na watoto na watoto wako.
The blessing of Abraham is a blessing that is inherited even from your children and your children's children.
Haleluya. Baraka za Ibrahimu ni baraka zinarisi na wana na wana wa wana wako.
The blessings of Abraham are inherited by your children and your children's children.
Kama ni afya njema, watoto wa watoto wako wanapokea afya njema katika jina la Yesu.
If it is health, your children's children will inherit good health. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Baraka za Ibrahimu ni baraka ambazo zinaitwa baraka za ukombozi.
The blessings of Abraham are blessings that are called the blessings of salvation.
Ujitambue kama wewe ni mkombozi wa familia.
Know that you are a savior for your family.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, imeandikwa kwamba nitawabariki wale wanaokukubarikia.
The Bible says in Genesis, it is written that I will bless those who bless you,
Haleluya. Nawe utakuwa baraka kwa watu.
and you will be a blessing to people.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndizo baraka za Ibrahimu.
Amen. Those are the blessings of Abraham.
Umebarikiwa na uwe baraka kwa watu.
You are blessed and be a blessing to people.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu. Uwe baraka kwa watu.
Receive it in Jesus' name. Be a blessing to people, to your marriage.
Uwe baraka kwa ndoa yako. Uwe baraka kwa mume wako.
Be a blessing to your husband, to your children.
Uwe baraka kwa watoto wako. Uwe baraka kwa wazazi wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Imeandikwa.
It is written,
Haleluya. Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yako upate kubarikiwa.
Jesus Christ was made a curse for you, that you may be blessed.
Ile maisha uko naishi sio maisha ya kwako.
That life you're living in is not your own.
Toka katika shimo la magonjwa kwa jina la Yesu.
Remove. Amen.
Toka kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Imeandikwa, chochote utagusa kitakwenda kufanyikiwa.
It is written, everything you will touch will prosper.
Hizo ndizo baraka za Ibrahimu.
The blessings of Abraham, the blessings of Isaac, those are the blessings of Jacob, the blessings of those who believe in Christ.
Hizo ndizo baraka za Isaka. Hizo ndizo baraka za Yakobo. Hizo ndizo baraka za wale wanaomwamini Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue mahali, akutoe mahali pale na kupeleke mahali pengine kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika Wakorintho wa pili 8:9, kwa neema ya Bwana Yesu Kristo alifanyika maskini ili wewe upate kutajirika.
The Bible says in 2 Corinthians, but the grace of God, Jesus Christ, was made poor that you can be wealthy.
Listen church, tusimame sote, ni maombi tu tunaomba.
Let us stand. These are prayers we pray.
Hivi niko ninafanya ndio niko naomba.
These are prayers we pray.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ninaomba moyo wako tu uwe wazi.
I pray that your heart is open.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amefanyika maskini ili wewe upate utajiri.
Jesus Christ was made poor that you can inherit wealth.
Ili wewe upate utajiri.
That you can inherit wealth.
Unagusa hiki hakishikiki.
You touch this, it doesn't go well.
Unanunua gari leo inaharibika.
You buy a car today and tomorrow it's destroyed.
Kesho tena unanunua ingine. Ni roho ya umaskini ambayo inakufunga.
It is a spirit of poverty that troubles you.
Sio kama utumike kazi, sio kama usave pesa, lakini pesa zote zile una save siku naishia tu pabule.
Not because you're not working or you're not saving money, but all the money you save is only going in vain.
Maaksida leo, maaksida kesho. Mimi nasema ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo.
Accidents today and tomorrow. I say be delivered in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Ufanyike tajiri, ufanyike tajiri kwa kizazi chako, kwa familia yako.
Be delivered. Be made wealthy in your family. In your family.
Pokea utajiri huyo, pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Bwana akuinue kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord exalt you.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Umefanya hiki kile.
You do this, it doesn't go well.
Unaenda kwenye kazi,
You go to work
unakosa kazi.
and you don't find a job.
Unachoka.
You're tired.
Unasema mimi nachoka.
You say, I'm tired.
Natafuta kazi nachoka.
I've been looking for a job. I'm tired.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
It is written.
Kutangaza mwaka wa neema unaokubaliwa.
Proclaim a year of grace that is accepted.
Mwaka ndio huu.
This is the year.
Imeandikwa katika kitabu cha Joel.
I go into Joel.
Mungu anamwambia Yoeli kwamba ambia wana wa Israeli yale miaka yote iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na madumadu, Bwana amekwenda kuyarudisha.
God tells Joel, tell the children of Israel all the years that were eaten by the locusts, that were eaten by the animals, that were eaten by the moths. The Lord is returning them.
Chochote kilikuwa kinaibiwa mu maisha yako, nimekwenda kurudisha mara saba kwa jina la Yesu.
Everything that was taken, it is restored.
Pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea baraka zako, pokea mume wako, pokea watoto wako, watoto wa kiume, watoto wa kike, pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name. Receive your husband. Receive your children. Receive it in Jesus' name.
Pokea afya njema, inarudisha ile miaka iliyoliwa na nzige na Madumadu.
Amen. Amen. Amen.
Pokea afya njema leo kwa jina la Yesu Kristo.
Receive good health in Jesus' name.
Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Be healthy in Jesus' name.
Haleluya. Maana imeandikwa, imeandikwa.
For it is written. It is written.
Kuna watu wengine wako hapa, lakini mioyo yao iko manipulate Afrika.
Many people here, but your heart, they're manipulated back home.
Mimi nakwambia kwamba hii sio maombi ya kawaida, ni maombi ya vita, ni maombi ya vita katika familia yako.
I tell you, these are not regular prayers. They are prayers of war. They are prayers of war. In your family, you are the savior of your family.
Wewe ndio mkombozi wa familia. Shetani anakuwinda sana ili usipate kujitambua.
The devil has attacked you, that you don't know your position.
Nasema funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, ili uwe wa baraka na ubariki watu wengine.
Be delivered in Jesus' name. Be delivered in Jesus' name. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Laana yote na mikoshi.
All the curses. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu amekwenda kufungua.
Jesus.
Haleluya. Kuna wengine.
There are many.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Laana za kuzaa watoto.
The curse of children.
Watoto Mungu amekupatia ni baraka, lakini unashindwa kupata baraka za watoto wako.
God gives you children for blessing, but you fail to have children of blessing.
Shetani anakufungia katika eneo la watoto wasikusaidie.
The devil locks you in the area where children can help you.
Nasema ufanyike baraka leo.
I said receive blessing.
Bwana narudisha kwa jina la Yesu.
The Lord restores.
Bwana narudisha heshima yako.
The Lord restores your respect.
Bwana narudisha heshima yako.
He restores your respect.
Bwana narudisha heshima yako.
He restores it.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it.
Bwana narudisha heshima yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Receive it in Jesus' name. The Lord restores your honor in Jesus' name.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ninayemtumikia, sijui kama ni Mungu wako wewe, lakini Mungu wangu ninayeomba, Mungu ninayetumikia katika madhabahu ya kuomba, Mungu aliyeniita na kunionyesha mambo makubwa, anapata kukufungua kwa jina la Yesu.
Amen. The Lord we serve. The Lord we serve on this altar. The Lord who called us. He delivers you in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Unaanzisha miradi, ile miradi inashindwa kuendelea.
In Jesus' name. You do things that don't prevail.
Unaanzisha maono na ile maono yanaharibika.
You start a vision, the vision is destroyed.
Unaanzisha vitu, vitu haviendelei.
You do things that don't go well.
Unaanzisha ndoa, ndoa haiendelei.
You start a marriage, the marriage don't go well.
Unaanzisha hiki, hakifanyikiwe.
You do something, it don't go well.
Mimi nasema imeandikwa, miaka yote iliyoliwa na nzige, miaka yote iliyoliwa na palele, miaka yote iliyoliwa na madumadu, Bwana amekwenda kuyarudisha.
I said it is written. All the years that were eaten, all the years that were eaten, the Lord restores.
Pokea miaka miti mirefu, pokea baraka za biashara, pokea baraka za ndoa, pokea baraka za watoto wako, pokea baraka za heshima.
Receive it in Jesus' name. Receive the blessing of your business. Receive the blessing of your children. Receive the blessings.
Ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Be delivered in Jesus' name.
Haleluya, haleluya. Na wengine wamerithiwa hata uchawi, uchawi wa ndugu zao, uchawi wa baba zao, uchawi wa watoto wao.
Hallelujah. And others, even witchcraft, whether it's your friend, witchcraft from your friend, witchcraft from your children.
Kuna wengine wameotewa ndoto mbaya za uchawi na wanaanza kufundisha uchawi na wazazi wao, na wanaanza kufundisha uchawi na wababu zao.
Others have bad dreams of witchcraft. And they're taught witchcraft from their parents.
Mimi nasema ufunguliwe fahamu yako kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
They're taught witchcraft. I said be delivered in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Naunguza huo uchawi kwenye fahamu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ripa rapasheterebosheka.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Wengine wanaziriwa uchawi bila kujua.
Hallelujah. Amen.
Mimi nakwambia kama wewe kuna mwingine katikati yako ambao tayari ameanza kufundishwa uchawi
Amen. If there's one who's being taught witchcraft
bila yeye kujua.
unknowingly.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na uchawi ni roho.
Amen. Witchcraft is a spirit.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, upone kwa jina la Yesu.
By the authority in Jesus, the power of the blood, be healed in Jesus' name.
Natakasa fahamu yako, natakasa fahamu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name.
Haleluya. Kuna wengine,
There are others
kuna wengine hapa wamekwisha kujikatia tamaa,
here who've lost hope.
ndoa inamchanganya, anasema kwamba nataka nikuwe tu niwe shoga, esprit ya lesbian,
Marriage troubled them. They say, I just want to be gay. I want to be lesbian.
esprit ya lesbian.
The spirit of lesbianism, I rebuke it in Jesus' name.
Nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho, roho ya ushoga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka kwenye fahamu ya dada huyo, toka kwenye fahamu ya mama yule, toka kwenye fahamu ya kaka yule, kwa jina la Yesu funguliwa fahamu yako
I rebuke it in Jesus' name. I rebuke it in Jesus' name. The spirit of lesbianism in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema mimi nachoka,
You say, I'm
Shoga.
I want to be gay.
Wakati Mungu amenionyesha maono haya, na kanionyesha na mtu yule iko katikati yenu hapa.
God showed me this vision. And he showed me the person. They are among you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao anakata tamaa.
Who's lost hope.
Anakata tamaa.
Who's lost hope.
Anataka kuwa shoga.
Who wants to be gay.
Anasema laiti ningekuwa shoga.
And they say it would be better for me to be gay.
Ile esprit ya lesbian inakwenda kumfuatilia na iko inamfuatilia kwenye ndoto.
That spirit of lesbianism has overtaken them and it's taking them in their marriage.
Ni mwanamke lakini anataka kuwa mwanaume.
They're a woman, but they want to be a man.
Nasema kwa jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu funguliwa.
In Jesus' name, be delivered.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ufunguliwe fahamu yako.
Be delivered in Jesus' name.
Ufunguliwe akili yako. Ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile roho haina na nguvu kwako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana imeandikwa, chochote kiko revelé, kinachofunuliwa kiko kondane kwa maombi.
For it is written, everything that is revealed, that is revealed, it is in alignment with prayers.
Bwana akupe neema.
May God give you grace.
Bwana akubariki.
God bless you.
Bwana akutendee mema.
May God do you well.
Bwana amekufungua.
May God deliver you.
Natangaza ufungulivu wako.
I proclaim your deliverance.
Pokea kazi unahitaji kazi.
Receive it job.
Pokea uponyaji unahitaji uponyaji.
Receive healing if you seek.
Pokea nyumba nzuri unahitaji nyumba nzuri.
Receive a house if you seek it.
Pokea afya njema unahitaji afya njema.
Receive health if you seek it.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Pokea mume mwema.
Receive a husband if you seek him.
Pokea mke mwema.
Receive a wife if you receive.
Pokea ndoa nzuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Na upokee biashara njema.
Receive your business to go well.
Biashara vyako viendelee katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Unaoa mwanamke anakukimbia. Unaoa mwanamke anakuchanganya.
You marry a woman, they deceive you.
Unasema kwamba huyu mwanamke unaonekana mubaya na wewe hauna mubaya.
You say, God, this woman.
Ni vinyago vyao ambao wanafanya sirini.
You seem bad, but you're not bad. It is the idols they make.
Ni vinyago vyao ambao wanavifanya sirini.
It's the diviners that they do in secret.
Vinyago vya wachawi wa kabila la kwenu.
The idols of ancestors.
Vinyago vya wachawi wa wababu wako.
The idols of your ancestors.
Vinyago vya wachawi wa Marekani.
The idols of the ancestors of America.
Kwa damu ya Yesu Kristo, achilia watu wa Mungu.
By the blood of Jesus, leave the church.
Achilia kanisa la kuomba. Achilia watu wa Mungu.
Leave the people of God.
Achilia madhabahu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Leave the altar of God. In Jesus' name.
Katika familia yenu hakuna watu wanasoma.
Hallelujah. In your family, there are no those who go to school.
Watoto wanapoanzisha masomo
When children start school,
wanasikia kudrop, wanasikia kuacha.
they feel like dropping out. They want to drop out.
Na katika ulimwengu wa leo inaenda na watu wenye elimu.
In this world, it goes with those who are educated.
Na hiyo yote ni nguvu za giza zinataka usiendelee.
That is the power of the devil that don't want you to prosper.
Pokea ile nguvu sasa.
Receive that strength.
Pokea nguvu ya education.
Receive the strength of education.
Pokea baraka za masomo.
Receive the blessing of education.
Pokea baraka masomo. Nimeona madigrii imeanguka.
I see degrees coming.
Nimeona madigrii imeshuka.
I see degrees coming.
Madigrii ya kinganga imeshuka.
The degrees of doctors.
Madigrii ya kile imeshuka.
The degrees coming.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In Jesus' name.
Pokea ile madigrii. Madigrii ya waloya.
Receive it. Receive it.
Madigrii ya kila aina.
In Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Eti babu yake hakusomaka
They said their grandpa didn't go to school, so they too won't go to school.
na yeye hatasoma. Kama babu yako yeye hakuweza, wewe unakwenda kuweza sasa.
If your grandparents didn't do it, you can do it.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Natangaza kuweza kwako.
I proclaim your success.
Babu yako alifiaka mnyumba ya manyasi.
Your ancestors died in a house.
Lazima wewe ujenge gorofa.
You must build a good house.
Kwa jina la Yesu pokea.
In Jesus' name, receive.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in Jesus' name.
Ile laana yote ya ukoo Bwana amekwenda kuiharibu pale msalabani.
All the curses, the Lord removes them.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Imeandikwa, miaka yote iliyoliwa na nzige na palale na madomado, Bwana amearudisha kwako.
It is written, all the years that were eaten by moths, all the years that were eaten, the Lord has restored.
Bwana amerudisha kwako.
The Lord has restored.
Watoto wako wanakwenda kufaulu masomo.
Your children will prevail in school.
Watoto wako wanafaulu masomo.
Your children will prosper in school.
Nasema watoto wako wanafaulu masomo.
Your children will prosper in school.
Pokea hilo kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Haujanielewa bado.
You have not understood me.
Nasema watoto wako wanakwenda kufaulu masomo.
I said Your children will prevail in school.
Hata kama uko kijana, hata kama uko msichana, jua utaolewa, utazaa.
Even if you are a young man, even if you are a young lady, know that you will get married and have children.
Amen. Watoto wako wanafaulu masomo kwa jina la Yesu.
Your children will prevail in school.
Amen.
Amen.
Laana ingine, laana ingine ambayo Mungu ametaka tuiombee, laana ya urithi.
The second curse that God wants us to pray. The curse, generational curses.
Eti babu yake na babu yake alikuwa anakunywa pombe, alikuwa mlevi, na hiyo laana inaandama familia.
Your ancestors used to drink. They were drunkard. And that curse follows the family.
Ile ni alama, ile inaandaa familia,
It follows the family.
sio kwa nguvu yako, lakini ni kwa nguvu ya Mungu unaweza kutoka.
Not by your power, but it is by the power of God that you can be free.
Yeyote anayesikia roho ya kunywa pombe, inua mkono wako tuombe.
Everyone who has that spirit, lift up your hands, let's pray.
Inua mkono wako tuombe.
Lift up your hands, let's pray.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninaangusha ile alama, ile laana ya kizazi, laana ya ulevi, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Pokea, pokea ukombozi, pokea wokovu, pokea wokovu.
Receive it in Jesus' Receive it in Jesus' name.
Laana ya ulevi, laana ya ukahaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 In Jesus' name. In Jesus' name.
Achilia wana wa Mungu, achilia watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' In Jesus' name. In Jesus' name.
Rama shetereboshika.
Jesus' name. Hallelujah.
Eti familia yake mnakuwaka wa malaya, baba yake anakuwaka mzinifu, baba yake alikuwaka wa mzinifu.
So your family, they're only prostitutes. Their father went outside of marriage.
Nasema kwa damu ya Yesu, hiyo laana sio ya kwako.
I tell you about the blood of Jesus. That curse, I break it in Jesus' name.
Ninaikata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu.
I break it in Jesus' name. In Jesus' name.
Ile hamu inatoka kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna vitu vingine mtu ajue kiko nafanya, kumbe ni roho inamfuatilia.
There are the things you don't know, but it's a spirit that follows.
Bwana ameniambia ni roho inamfuatilia.
God says it's a spirit.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Laana za magonjwa, magonjwa ya diabetes, magonjwa ya HIV, magonjwa ya kansa, riparapashetereboshika, kwa jina la Yesu.
The curses of sickness, the curses of sickness, sickness of HIV, cancer. In Jesus' name. In Jesus' name.
Hizo zote laana kwa damu ya Yesu.
All those curses, by the blood of Jesus, begin to release, release.
Anza kuachilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. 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 In Jesus' name.
Pokea uzima, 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 pokea uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. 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 Hallelujah. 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 In Jesus' name.
Haleluya, haleluya.
In Jesus' name.
Sasa nitakuomba, nitakuomba, nitakuomba
I will ask for you. I will ask for you.
mama mwenye kuwa mahali hapa, gusa kwenye tumbo yako, gusa kwenye tumbo yako ambayo itaakilisha watoto wako wote na wajukuu wako wote.
The mother who is here, touch your womb. Touch your womb. That will ensure your children and your grandchildren.
Baba mwenye kuwa mahali hapa, gusa kwenye kiuno chako, gusa kwenye kiuno chako.
The man who is here, touch your waist. Touch your waist.
Inakilisha uzao wako wote, inakilisha uzao wako wote.
To ensure your generation. To ensure your generation.
Tutakwenda kuvunja hii curse generation, iwe ya magonjwa,
We break the generational curses, whether it's sickness, whether it's poverty,
ya umasikini, ya kudharaulika,
of being despised.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Gusa tumbo lako. Na kijana wote, kijana, ombea uzao wako hata kama hujazaa.
Touch your womb. And a young man, pray.
Gusa kwenye kiuno cha kijana mwanaume, nasema na wewe.
Pray for your children.
Binti mwanamke, gusa tumbo yako hata kama haujazaa leo, kesho Bwana atakupa watoto na mume.
Young lady, touch your womb. Even if you don't have children today, tomorrow God will bless you with a wife and your husband.
Hii ni maombi ya deliverance. Bwana Yesu asifiwe.
These are prayers of deliverance.
Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana.
Amen. Amen.
Haujanielewa bado. Nasema mama, gusa tumbo yako, inawakilisha uzao wako wote, maana tumbo lako ndio Bebaka watoto.
I said, touch your womb. Ensure that your For it is your womb that carries children.
Tumbo lako ndio linachungaka watoto.
Your womb carries children.
Na katika ile tumbo lako Bwana apate kukusaidia na kukuinua.
And in that womb, may God help you and exalt you.
Kutoke watu wa thamani kwenye tumbo lako.
Amen.
Kutoke watu wenye kutakusaidia kesho.
Amen.
Kutoke watu wakubwa kwenye tumbo lako.
To be people who will help you.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu ninakwenda kubariki kiuno chako.
In Jesus' In Jesus' name.
Ewe baba unayeshikilia kiuno sasa kwa kuwakilisha watoto wako kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' In Jesus' In Jesus' name.
Imeandikwa, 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 watoto wenu watakuwa baraka kwenu.
It is written. It is written. It is written. Your children will be a blessing to you.
Mtaona baraka za watoto wenu, mtaona baraka za watoto wenu, mtaona baraka za wajukuu wenu katika jina la Yesu.
They will be a blessing. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Uzao wako umebarikiwa.
Amen. Amen.
Funguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Funguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus'
Haleluya. Haleluya. Mama mwenye kwa mahali hapa, kumbuka kwamba hii tumbo Mungu amekupa ilikuwa na uwezo wa kulea mtoto.
The woman who is here, remember the womb the Lord has given you. It has the ability to carry a child.
Hii tumbo Mungu amekupa ilikuwa na uwezo wa kuzaa mtoto.
The womb God has given you has the ability to carry a child.
Na hii mapaja Mungu amekupa ilikuwa na uwezo wa kulea watoto na kuwakuza.
And these thighs have the ability to raise a child.
Mungu akushangaze kwa watoto wako.
May God surprise you.
Mungu akushangaze kwa watoto wako.
May He surprise you with your children.
Uone mema ya watoto wako. Pokea mema ya watoto wako.
Amen. Receive the goodness of your children.
Pokea mema ya wajukuu wako. Pokea.
Receive the fruits of your children.
Pokea.
In Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana imeandikwa.
For it is written.
Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
It is written.
Mwana kondoo wa Mungu alichukua dhambi ya wanadamu na kulipa damu ya fidia ya agano jipya ambayo ni Yesu Kristo pekee aliyofanyika laana kwa ajili yako, alifanyika maskini kwa ajili yako.
The Lamb of God took the sins of men and he paid, who is Jesus himself, who was made a curse for you. He was made poor for you.
Imeandikwa.
It is written.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo amefanyika laana kwa ajili yako.
Jesus was made a curse for you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe kuanzia leo.
Be blessed from today.
Kuanzia leo. Pale ambapo hukufika, Mungu amekwenda kukufikisha leo.
Wherever you could go, may God take you there today.
Pokea neno hili kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pale ambapo watoto wako ama wewe hujafika, watoto wako wamekwenda kufika.
Where your children or you have not arrived, your children will go.
Wamekwenda kufika.
You will go.
Wamekwenda kufika.
You will arrive in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Haleluya. Haleluya. Wakashimba na chimo. Wakashimba na chimo.
They built.
Asema huyu ataendelea. Mimi nakwambia ile shimo walichimba, watatumbukia wewe wenyewe.
Oh, amen. Amen.
Wanatumbukia wewe wenyewe.
Amen.
Wanatumbukia wewe wenyewe. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana imeandikwa kwamba shimo waliolichimba wanadumbukia wenyewe.
Amen. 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 Amen.
Watesi wako wanadumbukia wenyewe.
Amen. Amen.
Walitaka wangamie, wanaangamia wao.
Amen. Amen. Amen.
Walitaka ufe, wanakufa wao. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wale walitaka ulie, nasema wanalia wao mara saba.
Amen. Those who wanted you to cry, they're crying 7 times.
Wanalia wao mara saba. Nasema wamelia wao mara saba.
Hallelujah.
Nachukua yale maneno yote walisema. Maneno walisema kaskazini, walisema maskazini, walisema magharibi, walisema kusini, walisema juu ya mbingu, wakasema chini ya maji.
Amen. Amen.
Nachukua yale maneno yote na iweke kwenye shimo la Yesu Kristo ambaye ilimzika Yesu Kristo akakufa na akafufuka.
Amen. Amen. Amen.
Na uhai wako, pokea uzima, pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Nenda ufanyikiwe mwanangu. Mimi nasema nenda ufanyikiwe mwanangu.
I said, go and be prosperous.
Haleluya. Ufanyikiwe kwenye familia yako.
Be prosperous in your family.
Uteke mwezi huu.
Take hold of this month.
Uteke mwaka huu.
Take hold of this year.
Mwaka utaisha huyu.
This year will not end.
Kabla miaka kuisha, Mungu anakwenda kukushangaza.
This year will not end. God will surprise you.
Mungu anakwenda kukushangaza.
The Lord will surprise you.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu Kristo.
I say in Jesus' name.
Wale waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Those who despise you will greet you with respect.
Watakusalimia kwa heshima.
Will greet you with respect.
Watakusalimia kwa heshima.
Will greet you with honor.
Imeandikwa waliokudharau Watakusalimia kwa heshima.
It is Those who despise you will greet you with respect.
Imeandikwa wale waliokuacha Bwana amewarudisha kwako mara saba.
Those who left you, the Lord restores them.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Imeandikwa kwa damu ya ukombozi umefunguliwa.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Nenda ufanikiwe.
Hallelujah.
Nenda ufanikiwe. Inua mikono yako tumshukuru Mungu.
Lift up your hand. Let's thank God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako tumshukuru Mungu.
Lift up your hand. Let's thank the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kabla tujatumia meza ya Bwana,
Before the Holy Communion,
maana tutatumia tofauti.
we'll take it differently today.
Haleluya.
Amen.
Tutatumia kama maagizo ya Bwana.
We'll take it as an instruction.
Watumishi wa Mungu wakipanda huku mbele watachukua meza ya Bwana na kugawa kwa watu wote.
As the servant of God come forth, they'll take the Holy Communion and give to everyone.
Watagawa kwa watu wote
Everyone will be given the Holy Communion as a sign of the blood of Jesus,
kama ishara ya damu ya Yesu na mkate wa mwili wa Yesu ulio tolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya baraka zako na ukombozi.
the body of Christ that was given for you, for your blessings and salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia tutatumia tofauti.
We'll take it differently this time.
Tutatumia pamoja na familia zetu zote.
We'll take it with all our families.
Maana Mungu alimwagiza
For the Lord instructed
Moses akamwambia, mwambieni wachinje kondoo, wachinje mbuzi, watumie na familia zao na wachangie na wandugu zao, na pale ambapo wanakuwa na vingi wachangize.
Moses, saying, Amen. Tell them to get the lamb and eat it with their families, with all their families. And where?
Mimi nakwambia hii ni maagizo ya Mungu.
Amen. I tell you, this is the instruction of the Lord.
Kwa hiyo tutatumia meza ya Bwana, hautakuja kuchukua hapa.
You won't come take it here.
Watumishi wa Mungu watagawia kanisa lote mzima,
The servants of God will be out there.
kanisa lote mzima, ishara ya damu ya Yesu inayopakwa kwenye uso wako, inayopakwa kwenye nyumba yako, inayopakwa kwenye damu yako, dhidi ya adui zako, dhidi ya magonjwa, dhidi ya nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo.
The whole church. The sign of the blood of Jesus that is put on your house, on your house, above your enemy, above the sickness, above all else. In Jesus' name.
Na kukuinua tena. Inua mikono yako tumshukuru Mungu, na watumishi wa Mungu watapanda huko.
Amen. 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 Amen.
Mpitie ngambo yako.
Amen.
Ametenda mambo makubwa, wanadamu wakuelewe Yesu we.
Tena, e Baba, tena.
Ametenda mambo makubwa, shetani ashikwe